Oya.
Oh, huyu jamaa kazimia kweli au anatuaktia?
Jamani, tunaombeni msaada hapa kumpepea huyo. Mtazamaji, bwana, leo mambo si mambo. Tunaelekea kufeli. Sisi tumejipanga huko vizuri. Tumekuja hapa lisali moja lililopita. Tumepiga simu ya mshikaji mara 14 hajapokea.
Jamaa ukote simu. Au kaenda viwanja, si birthday yake leo.
Sasa hata kama birthday sangepokea angesema sipo. Ndio tatizo la kwenda kwa mtu bila taarifa.
Unaweza alafu leo sikukuu unaweza kukuta yuko party anaruka nini. Nyumba ndo ile pale. Ila mwamba simu ashiki. Hebu mvutie tena kwanza kwa. Ndiye konga tena.
Hapa au nimpigie kwanza demo wake.
1609.
Au nimpigie kwa mwanzo.
Unataka umpigie manzi yake? 1609 kama ka.
Wewe inakuaje? Wako kuna mshikaji fulani tunaulizana kama eneo anaitwa nani? Samueli, unamfahamu? Hapo.
Samueli.
Mtazamaji, leo tunaenda kufeli. Tupo na zawadi zetu zote hapa.
Namba yake si ndio hii hapa, umepiga mara 10 na ngapi?
Mara 14 nimepiga namba yake recent hapo hiyo. Da, ukisikia kufeli mjomba ndo huko. Mitaa ya watu hii.
Mpaka nimechoka. Oya, ngoja tumcheki tena mwana.
Huyu jamaa anaanza. Yaani mtazamaji, leo tukifeli leo gharama tulizotumia.
Au jamaa anajikuta kashafanikiwa. Aokoti namba ngeni.
Oa mwanangu sungu sungu kibao ya naambia. Sija katuona kama wezi. Jamaa ukoti simu.
Poa, vipi hapo?
Ameokota.
Amokota, ampokee.
Oya kaka.
Poa,
Kama kawa vipi hapa?
good.
Sana tumishe.
Kama ka.
Sasa mwanangu, sisi hapa tuna mzigo wako hapa.
Mm.
Afu tupo hapa kwako takriban lisali limepita.
Mm.
Tumepiga sana simu ushiki mwanangu. Sasa sijui ulitoka?
Ah, nimetoka mara moja. Nimetoka mara moja ila nageuka dakika 0.
Yaani ndio upo njiani au ndio unataka kutoka? Upo mbali na hapa?
Ah, siko mbali sana, yani niko njiani ndo nakuja.
Basi tusaidie mwanangu chapu, maana tumekaa sana afu unajua sisi tena boda boda izimishe.
Ah, poa, nakuja hapo.
Kwa muda gani kuja?
Utachukua muda gani mpaka kufika hapa?
Dakika kadhaa tu nitakuwa niko hapo.
Chapu basi ndugu yangu, usiwe Mswahili. Yaani chapu tumekusubiri muda sana.
Ah, poa.
Hapo hapo.
Umekata? Oh, asikia.
Ndio.
Huyu jamaa anajua kama kuna mzigo anapewa leo.
Hamna.
Mbona hajashtuka?
Unajua watu wakubwa kupokea delivery ni kitu cha kawaida sana.
Ana ukubwa gani?
Ana gari clown.
Sasa kwani ukubwa ni gari kaka? Hapo jamaa. Mtazamaji, Mungu si Asumani, jamaa amepokea simu, amesema anakuja, yupo njiani. Kwa hiyo sisi tupo hapa tutamsubiri hata kama akirudi asubuhi.
Eti mpaka huo mzigo ufike.
Hata kama leo ameenda kwenye maklabu makubwa makubwa, hata kama akirudi asubuhi, si mpaka tumkabidhi mzigo. Maana mpenzi wake Witi anapiga simu nyingi.
Punda afe mzigo ufike.
Kitu kingine unajua nicho nani? Yule mama ambaye yupo China ana miaka zaidi ya 50. Yaani 50 hapa.
Ndio.
Lakini na yeye ana wasiwasi kinoma eti kuonekana atasalitiwa na kijana wa umri wa miaka 24.
Mapenzi nyoko, mapenzi konyo.
Sasa kameramani kata, afu akifika jamaa tutaunga hapa.
Oya mwanangu jamaa, mbona atokei muda wote?
Hango hapa.
Au ndo huyu hapa, ndo huyu.
Kaishindi. Ah, ndo mwenyewe, ndo mwenyewe.
Oya vipi blaza?
Inakuwaje bro? Kama kaa fresh.
Kama wewe vipi mwanangu naona eh?
Ah, huyo tupo naye, tupo naye, tupo naye, tupo naye, tupo naye.
Mbona niambie.
Kwa heshima tupo naye. Tupo naye, tupo naye.
Eh. Kama kaa.
Bro hivyo.
Naona sielewi, yani mnakuja
Yaani uelewi,
Yaani
mnaniojoji yani.
sisi tumekuelekeza kwamba ile tuna mzigo wako.
sisi ndo wale ambao tulikupigia.
Ah, nawasikiliza kama kaa.
Inakuwaje? Ndo Samueli.
Eh, mimi ndo mimi Samueli.
Ulikuwa mbali sana, ni maana tumekaa kinoma.
Amna, niko hapo mitaa kati tu hapo dukani hapa afu ndo nimekuja.
Ah, mshikaji sana gari eh?
Mm.
Sasa itakuwa si usiku.
Ah, maana tusikia una usafiri.
Aga langu si nimetoka kule na garage hapo kwa nimerudi.
Ah, kwa umeliacha garage.
Eh.
Au maana mimi naitwa Ivan Oneseven, nipo na mwanangu hapa.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Oili Chafu.
Ah.
Zela kuchafua yani, zela.
Kwanza nilikuwa naomba ruksa yako kukurekodi kwa sababu mtu ambaye ametutuma tulete zawadi anataka kuona hii video baadaye. Ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako na anakupenda sana. Yaani anakupenda kuliko watu wote duniani.
Sasa kwa hiyo tunakuomba ruksa yako brother, uturuhusu turekodi, usije ukaleta fujo yoyote ambayo itapelekea video ipate shida.
Nawasikiliza.
Ufresh? Poa.
Uko barida kabisa.
Nawasikiliza.
Si ndo Samuel?
Mimi ndo Samuel.
Ah, sawa.
Mbona kama umeingiwa na ubaridi?
Naona sielewi zawadi mmekuja bila kuniambia, bila kuniambia kama
Hamna. Kawaida.
Sasa tulikupigia simu mara 14 sijui 18 zile ushiki.
mmenipigia simu lakini hamjaniambia kama kuna nanili, kuna surprise hizi.
Sasa surprise maana wewe mwenyewe alisema tufanye surprise. Kwani unakaa hapa au hapa?
Mimi nakaa hapa.
Ah, unakaa hapa? Poa. Sasa sikia brother, kwanza ua ile hapa kama ishara ya upendo. Mbona unalishika mkono mmoja brother?
La nani iliua? Mbona
Sasa si lako hili.
Ua la kwako?
la kwangu limetoka wapi yani?
Ua ni la kwako.
Wewe tulia, wewe usijali, kila kitu utakijua.
Usijali, wewe usijali. Zawadi ya pili ni hii hapa. iPhone 16 Pro Max. Hii hapo. Ni brand new kabisa hii hapa. Unaweza sijui haifungue kabisa au?
Hamna, sifungue kwanza kama
Ah, anaweza kazingua. Ah, hamna shida. Sawa brother, hii hapa. Maana usiku sana ndio maana tunalipeleka jambo haraka haraka, si unajua. Lakini zawadi nyingine ni hivi, viatu hivi ni viatu original kabisa, hii brand new hii hapa.
Na zawadi nyingine hii hapa mwanangu, hivi viatu brand new na vijatoka Tanzania hivi. Nje ya nchi. Nchi ya nje sijui.
Au navyo wasifungue.
Hivi nao wasifungue sasa. Unajua haya maputo haya.
Sasa brother, hizi zawadi zote bwana za kwako na sisi tumekuja hapa kwa ajili yako, au sio? Kwanza kaka, tufanye kazi yetu mwanangu.
Cha kwanza mimi brother nakupongeza kwanza.
Tumuimbie kwanza happy birthday. Mtazamaji, tunamwimbia kwanza brother wetu happy birthday. Usiku sana mtaani kwao, lakini ametuambia tusiwe na wasiwasi na ameturuhusu kurekodi. Twende kaka tuimbe bwana. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hongera sana brother. Kwa hiyo unafikisha miaka
Nafikisha miaka 25.
25.
25.
Ah, hongera sana
Hongera sana.
Yeah.
katika umri wako, yani da umepiga hatua sana.
Unakaa kwenye nyumba kali, una gari, umepiga hatua kubwa sana.
Nashukuru.
Sasa brother, kama nilivyokuambia baba, mimi naitwa Ivan Oneseven, lakini niko na wali chafu.
Ndio.
Zela kuchafua yani zela.
Mtu ambaye ametutuma tulete hizi zawadi alitamani sana, alitamani umtaje jina pale, aone ukiwa unamtaja jina.
Ndio.
Mimi nakusaidia, ni mpenzi wako, mpenzi wako wa pekee, mpenzi wako wa pekee.
Ndo alotoa hizi zawadi.
Anaomba tu umtaje jina, yeye ndo ametoa zawadi zote, alikuwa tu anaomba umtaje jina aone, na ndio maana sisi ndio lengo pia la kurekodi video.
Yaani mtaje tu jina.
Jina tu, jina tu.
Tushaanza kujaza watu kule hatari. Ni mpenzi wako, kwa alikuwa anaomba umtaje jina lake moja tu, atajisikia fahari sana brother.
Mbona anaanzaje kumtaja sasa mpenzi wangu? Hii mimi ni siri yangu mimi jamani.
Ah, sasa yeye ndio maana ametutuma.
Hamna, yani umesikia?
Ni siri yangu mimi, naanzaje kumtaja mpenzi wangu?
Sikia. No, sikiliza, sikiliza. Si mpenzi wako, si mpenzi wako. Na yeye ndo alotutuma. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatamani atajwe na wewe.
Anaanzaje kumtaja wakati yuko moyoni mwangu jamani?
No, si mpenzi wako. Kwani yeye bangi?
Alafu kingine
Sio bangi.
Sasa kwa nini ufanye
Lakini yuko moyoni mwangu.
sikia sawa brother, sio
Kwa siwezi kumtaja taja. Yani mimi na yeye.
sasa brother, yeye ndo ametumia gharama zote na ametutuma, anatamani umtaje.
kaka hii ujue hii 16 Pro Max.
Sawa, lakini mimi mpenzi wangu inabidi nimtaje mimi kimoyoni yani. Sio
Yaani moyoni vipi?
Ah, sasa moyoni vipi?
Sikia, sikia.
Umesikia brother? Moyoni vipi? Umeona? Mpenzi wako yeye anataka umtaje, ajisikie unavyomtaja bwana. Mpenzi wako ambaye unaamini amekununulia hizi zawadi zote, iPhone 16 Pro Max na viatu, eh? Lakini ni nani?
Ojini.
Mpenzi wako ni nani?
Yaani umesikia brother? Wewe una wapenzi wangapi?
mimi nina mpenzi mmoja tu.
Sawa.
Sasa kama mmoja shida iko wapi? Mtaje tu, mtaje tu, malize, mtaje, mtaje, mtaje.
Shida iko wapi? Aje. Ondoka.
Mtaje, mtaje. Anaitwa nani? Mtaje. Watu washaanza kujaa mtaani kwako.
Mimi mbona mpenzi wangu anaitwa Vanessa?
Mpenzi wako anaitwa Vanessa.
Anaitwa Vanessa.
Bwana mtazamaji,
Nani?
Anaitwa Vanessa.
anasema mpenzi wake anaitwa Vanessa. Anaishi hapa Dar es Salaam?
Aishi Dar es Salaam. Na nili anaishi Dar es Salaam, yuko
Yaani wewe subiri kwanza. Mpenzi wako anaishi hapa hapa au aishi hapa?
hapa hapa, yuko Dar es Salaam Masaki hapo, anaishi Masaki ya.
Masaki.
Masaki Vanessa.
Anaitwa Vanessa.
Mwanangu sikia.
Oya, mbona mnaondoka navyo jamani?
Subiri kwanza, naomba ile box mwanangu. Naomba tulia kwanza.
Mbona mnaondoka navyo?
Tunaenda taratibu tu, naomba.
Sikia, kwanza na hii simu. Na hii simu
Kaka Nchimbi.
kwanza.
Bwana, bismillah haipunguzi maumivu kwa kuku hapa tuondoke tu. Au kuna kitu tulichokibakisha?
Sikia, mimi naona ndio tuondoke kilo mbaya.
Ndio.
Ila tumtajie tu jamaa mtu aliyotutuma kwa sababu ushazingua.
Ah, ndio kweli. Hapo ushazingua mwanangu.
Sikia mwanangu.
Suzana unamjua ambaye yupo chini?
Madam Suzana
Unamfahamu Suzana?
Mbona umeshangaa hivyo?
Witness unamfahamu ambaye tayari. Oya.
Oh, huyu jamaa kazimia kweli au anatuakitia?
Jamani tunaombeni msaada hapa kumpepea huyo. Ah, dada deki. Tusaidieni jamani akina mama kumsaada kidogo.
Oe. Oa Samuel.
Oya. Sawa, huyu jamaa mzima kweli au anatuna nini mwana?
Oa mama hapo hataki kujihusisha mwanao.
Oya Samueli. Oya.
Oa Sam.
Oya.
Oa Samuel. Oa.
Kaka.
Da.
Sasa mama, asikia kwanza. Yaani kwamba amezimia, ameonewa au amezimia kwamba amepata pressure au nini SD au ana magonjwa yake.
Mimi mwenyewe sijaelewa jamaa kwamba ana magonjwa, pressure nini.
Kwanza kaka nyumba hii.
Ndio.
Hebu tugonge hapa. Oa, ashakuwa jao. Unajua mwanangu watu wanazidi kujaa hapa mwanangu.
Oya mama hawaji hata kutusaidia mwanangu kutupepea.
Oya. Oya, oya. Oya, kaka. Mutanti tuondoke, mutanti tuondoke.
Ya wewe jao.
Hakuna msaada mtume hapo.
Jamaa jao. Ah, sasa nini wewe nini? Ah, sikiliza.
Oya, sikia, kaka usifanye hivyo kaka.
Mbona nakujazia watu hapa?
Unajua usifanye hivyo.
Wanangu.
Uko na nini?
Sikia kaka, usifanye hivyo kaka, niache.
Uko na nini?
Kaka sikia, Witi unamjua mjui?
Wewe Witi unamjua mjui?
Suzana na Witi asikia, Suzana na Witi unajua unajui?
Suzana na Witi unajua?
Mimi namjua Suzana tu peke yake.
Suzana ni nani yako?
Suzana ndo mwanamke ananiweka mjini.
Ah, sasa kama mwanamke asa, sawa pale
Mimi simjui.
Kama ndo mwanamke anaokuweka mjini, mbona pale unamtaja Vanessa sijui nani Masaki?
mbona pale umemtaja Vanessa? Vanessa ni nani sasa?
Vanessa ni nani?
Nimechanganyikiwa tu akili.
Ah, umechanganyikiwa vipi?
Umechanganyikiwa na nini?
Nisameheni.
Huyu sasa sikia. Oh, sikia kaka, mimi kitu kinachoniuma nini?
Nimechanganyikiwa tu dada.
Tulia kwanza, tulia, tulia.
Sikia kaka, Mutanti. Kinachoniuma mimi, Witi ana ujauzito au jamaa. Alafu jamaa anamkataa.
Miezi 5.
Wewe Witi unamfahamu mfahamu?
Mimi namjua Suzana tu ndugu yangu ananiweka mjini.
Sawa, Witi umewahi kuwa na mahusiano naye Witi? Witi umewahi kuwa na mahusiano naye?
Wewe Witi unamjua mjui?
Mimi simjui, mimi namjua
Ah,
Wewe tulia, tulia.
Suzana.
Wewe Witi unamjua mjui?
kabisa kaka, sikia, mpigie simu. Mpigie simu. Mpigie simu.
Acha ufala.
Mpigie simu.
Usifanye hivyo wanangu.
Tulia.
Mpigie simu.
Haya, Witi unamjua mjui?
Chukua simu. Unamjua mjui?
Namjua ila sema Suzana mimi ndo mjui wangu.
Umempa mimba, ana ujauzito wako wa miezi 5, afu unamkataa.
Sawa, unamjua kaka, sawa. Mwanangu mwanamke anajitoa mwanangu. Anafanya kazi zake za sokoni mwanangu. Anapata hela mwanangu, ananunua zawadi ya kuletea mwanangu, kumbe una watu wengi.
Yaani tena sikiliza, sio tu anafanya kazi za sokoni, demu ni mwanafunzi wa chuo.
Yaani mwanangu
Anatenga muda wa kufanya kazi na anatenga muda wa kwenda chuo.
da leo sema mwanangu, yaani wewe sikia kaka, hapa mna msaada mtoto tuondoke.
Wewe fala wewe. Sikiliza,
Wanangu.
Hapo tuondoke kaka, hapo tuondoke Mutanti, tuondoke.
nitakutia kofi. Nitakutia kofi.
Kameramani, tuondoke.
Wewe nitakutia kofi. Cameraman tuondoke.
Umesikia?